Za madishi wanashusha tu vyuma, wanashusha, wameshusha jana mtambo wa magoli.
She. Yaani unajua vitu vingine. Unajua kitu kimoja, Azam bado hajabalika katika mashindano ya klabu bingwa, wana kiamko amko. Umeelewa? Yaani sasa hivi wanachachachacha tu. Kila mchezaji anataka kusajili. Yaani yule si unaelewa eh? Ni kama ni mtu ambaye kama mtoto ambaye yupo katika hatua ya adolescent stage au period katika kuwa za ukuaji. Unaelewa? Kila kitu anatamani tamani. Ndo Azam. Yaani Azam bado ndo wanakuja kwenye CAF Champions League. Kila kitu anataka kufanya jambo zuri, mama mchezaji Colombia si wapi si wapi. Unaelewa si? Bado. Sisi tunataka tuambie tulieni. Tumewabeba mwaka huu na mwakani tutawabeba, tulieni. Usajili utapofunguliwa mtasajili wachezaji. Wewe niambie dunia barani Afrika, timu gani ambayo imefanikiwa kuchukua wachezaji kutoka Colombia wakafanikiwa?
Tunaona kutoka mataifa ya Ulaya.
Haujajibu swali. Afrika tofauti na Ulaya. Afrika tuna kacha zetu, tuna tamaduni zetu na uchezaji wetu tofauti na Ulaya. Niambie timu zote ambao unaziona wewe barani Afrika ambapo wanakimbia wachezaji Colombia wanachukua wachezaji hivyo.
Kwa hiyo wachukua uwezo, sio kwamba wanaangalia mchezaji.
Mamelodi
Mamelodi wana kina Allende kutoka huko Balala huko Chile.
Chile, si ndio? Allende amenunuliwa bilioni 11.
Wamevunja mkataba wanavyosema wao.
Sikiza, yule amemtoa dola 400,000. Sio wenyewe ameposti jamaa, kwani mimi? Kwa Colombia mchezaji mwenye ndoto za kwenda kucheza Ulaya aje kucheza Tanzania, timu yenyewe tena Azam, ambao kushika nafasi ya pili leo baada ya msaada ya Yanga Afrika kwa uzia wachezaji, kumuuzia Feitoto, kumuuzia Bangala, kumuuzia Shabani Juma, ndio ameshika nafasi ya pili. Yaani sikiliza, yani unaona mentality. Afrika hakuna timu ambayo inaenda kuzuura kuchukua wachezaji Colombia. Ili ubora wao sisi tumetengeneza ndani ya mwaka huu kuwa bora. Tumewauzia, tumewapa wachezaji, tumewauzia wachezaji Feitoto, Bangala pamoja na Shabani Juma. Ndio ameshika nafasi ya pili. Kwa wao wanatakiwa kutuliza sisi Yanga Afrika.
Wafanye nini?
Mfanye nini katika mashindano ya kabingwa? Kama mwaka huu umetuuzia wachezaji, tumeshika nafasi ya pili. Je, tunaenda una CAF Champions League? Twende robo finali, tuingie hatua makundi, kwa sababu nyinyi ndio mmetuuzia wachezaji. Tuoneshe njia. Si unanielewa? Unapoenda safari yoyote, ukiwa na baba yako, baba anatakiwa kuonesha njia. Mtoto utangulia mbele, utapotea, utagongwa.
Oi, kwamba kitaa kuna nini?
Yaani Azam ni katoto katangulia mbele, utagongwa. Kuna bodaboda, kuna magari, utagongwa. Ni lazima baba akushike mkono akwambie, mwanangu, tunatembea hivi, tunatembea. Kiburi chao wanafanya usajili ambao kwa kiuhalisia tu wataishia hatua za awali mashindano ya kabingwa barani Afrika. Hatua za awali, sio hatua ya pili, kwa sababu wachezaji wale hawapo. Yaani wachezaji ambao kwa quality yao hawastahili.
Hawajui misingi ya Champions League.
Hawajui misingi ya CAF Champions League. Watulize sisi waasisi wa mashindano ya kabingwa barani Afrika mwaka 98, tuko na National, tuko na Wydad, tuko na Mining, tuko na ASEC. Sisi ambao mashindano yetu tuulize kabingwa, tunasajili wachezaji namna gani, tunapita njia za namna gani? Sio wewe tu unakurupuka tu unaenda Colombia unasajili. Wana miamko. Hasa mwapunguze miamko. Na watafanya makosa. Kwa sababu tunaamini mwaka huu tuwasaidie Azam na timu zingine, mwakani tuweze kupeleka timu 4 na ligi kupeleka nafasi ya 5. Ligi sasa hivi kwa nafasi ya 6. Sio? Yanga Afrika ukienda akienda finali, Azam akishatoa makundi, tutasaidia ligi yetu, tutasaidia nafasi hata, lakini haiwezi kategemea tu miaka yote.
Na Simba je, na Simba yeye katika nafasi yake.
Nani?
Ya wapi?
Ile sio kombe la shirikisho mdogo wangu, ile kombe la maruza. Hivi mdogo wangu, mwaka juzi unatoka kabingwa barani Afrika unadondokea shirikisho. Shirikisho kwa matafsiri yake ni nini? Ukiwa bora kule kabingwa kabla ya changamoto unadondokea kuna shiriki. Nakupa mfano mzuri. 2022 Yanga tunatoka kabingwa barani Afrika, tunaenda kuna kombe la shirikisho. Tulisajili kikosi kwa ajili ya kabingwa barani Afrika, tukaenda shirikisho. Hakuna jiwe ambao jiwe tuliacha. Tulipiga kila sehemu kwa sababu tulikuwa na kikosi cha kabingwa na tukaenda mashindano ya shirikisho, vikatokea visago. Unaelewa? CAF wamefanya marekebisho.
Wakasema anabaki huko abaki.
Wamesema hivi, kabingwa mnabaki huku, mtakuwa mabingwa tu. Hili kombe la luza, watu ambao wamefeli nchini kwake, ambao mmefeli nchini kwenu, kombe lenu ni hili hapa. Muane.
Si unanielewa? Sio mtu andoa kuna kabingwa ambaye kosi bora akija huko atau kwa tafsiri yake maana yake hao wanaenda kuna kombe sio nini? Sio shirikisho, kombe la ruza. Shirikisho maana yake tafsiri yake kwa chukua kuna klabu bingwa na shirikisho na muunganiko. Hii haina muunganiko, hii ni kombe la maruza waliofeli. Yaani Berkane amefeli Morocco, Zamalek amefeli pale Misri. Hii ni kombe la maruza. Yaani timu zilizofeli katika ligi kwao ndio wana kombe lao. Miaka nyuma unatoka huku unakuja huku na kwa nini ndio itashiriki? Hii ni kombe la maru. Sisi kipindi kile inaitwa kombe la shirikisho. Shiriki? Kwa sababu unatoka kwa bingwa unakuja shirikisho. Sasa hivi unatoka kuna kabingwa unabaki, una kabingwa ile hadhi yako kabingwa unabaki nayo. Hata kama utaona unabaki na huku unakuja kwenye makombe ya maruza, timu zilizofeli nchini kwake kuna ligi zote ndio kombe lao hili la maruza. Simba imefeli ndio maana ipo ni kombe la maruza. KMKM amefeli ndio maana ipo kwenye kombe la maruza. Au unanielewa sijui?
Unaona nafasi yao kwenye hilo kombe sasa unalosema wewe la Maluza, unaona nafasi yao
Sasa una kombe la maruza kuna vitu viwili. Cha kwanza kabingwa, kwa mfano Azam wanasajili wachezaji kwa ajili ya kabingwa barani Afrika. Yanga Afrika wanasajili wachezaji kwa ajili ya kabingwa barani Afrika. Hivyo kikosi cha kabingwa pamoja na ligi kuu na SADB Federation, si ndio?
na mashindano yote
Mashindano yote. Huyu Simba, umeelewa? Yaani mashindano madogo yale ndio wanasajili wachezaji wao kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa wakienda kwenye competition, maana yake watakutana na Zamalek ambao kuna ligi yao ni ligi bora, nafasi ya kwanza kwa bora, ambao watasajili kulingana na ligi yao. Watasajili wachezaji wakubwa kulingana na ligi yao. Huyu atasajili kwa sababu ya kombe lake ya nini? La Maru. Akutana na Zamalek atafungwa. Huyu atasajili RS Berkane wako nafasi ya pili, nafasi ya ligi yao nafasi ya pili ligi ya Morocco kwa ubora. Watasajili wachezaji wakubwa kulingana na ligi yao ya nini? Ya Morocco. Wakija kuna kombe la Maruza watafunga hao kwa sababu hao wamesajili kwa ajili ya shirikisho la kombe la Maruza.
ubora utaongea.
Ubora wa RS Berkane utakuwa bora, wa nanu wa Zamalek utakuwa bora, lakini hao kwa sababu watasajili na kwa ajili ya makombe ya Maruza, ubora wao utakuwa ni mdogo. Hata mwakani utashangaa wakishika nafasi ya tano, kwa sababu utashindana na Yanga ambao umesajili kwa ajili ya CAF Champions League, wao umesajili kwa ajili ya kombe ya Maruza. Utashindana na Azam ambao umesajili kwa ajili ya CAF Champions League, wao umesajili kwa ajili ya mashindano ya Maruza. Umeona huo uzito? Huyu anajiandaa kukutana na National Mamelodi, TP Mazembe, wewe unajiandaa kukutana na KMKM huku chini. Ndo kombe lao. Ndo kombe lao, kombe la Maruza. Unanielewa? Kwa kwenda kuna ligi kuu utafeli tu. Ukienda una kombe la Maruza utafeli kwa sababu wenzako huku na Zamalek watasajili kwa ajili ya wachezaji wa kombe lao la ligi ya Misri. Unaelewa? Kwa mpaka sasa hivi wangekuwa mpaka sasa hivi kama angekuwa kwa imara, wangemleta kocha mapema kabla msimu hujaisha, wangesajili wachezaji, wangeweka mentality wachezaji, wangesajili kipindi kile bado wanatafuta nafasi ya pili, wangeweka mentality ya kusajili wachezaji kwa ajili ya CAF Champions League.